Yale magari ya polisi mnaona ni professional. Yale magari ya polisi mliona yanagaiwa kila mkoa ni professional. Usijidanganye ukaenda kuandamana. Yale magari yatakufuata, yatakufuata ulipo. Na akikufuata ulipo, yale magari yakirusha bastola inapenda hivi. Bastola mpaka inapokufikia pap inakupiga. Yaani yale magari yapo professional kwa sababu watu watakaoandamana. Msije kujidanganya mkaandamana, msiandamane. Ile gari inaenda hivi, inaenda hivi, bastola yake inakupiga pap, kwisha kazi.
Lakini niwaulize, nikiwaambia Tanzania kama si mziki wangekuwa nyuma sana East Africa. Mbona mnabishana na mimi? Watanzania nyinyi wenyewe, mbona mnabishana? Huyu ni content creator huko Tanzania mkubwa, yaani ako na platform kubwa na Watanzania wanamwaminigi hadi unajua ndio ukuwe content creator inamaanisha vitu zako zinabamba wa TZ na wa TZ wanakuamini. Yaani Watanzania saa hii hadi wengine huko wanajua kuna gari iko na bastora inafuata hivi mtu. Si mshaona hiyo movie inaitwa Wanted, ile ya Angelina Jolie na jamaa fulani huyo aliact X-Men. Zile ile wana I think inaitwa Wanted, wanafanyaga hivi bullet inaenda hivi. Mimi nakwambia huyu ameambiwa TZ, Watanzania wameamini. Imagine Watanzania ni hizi ndio vitu mnaonaga. Sisi Watanzania wacheni niwaambie, sisi huku Kenya watu kama ama content creators hatukwagi tumewaweka. Tuna mtu akikuja content creator akikuja na ushebedu tunawakansoligi haraka sana. Huyu Mwijaku, yani Mwijaku alidanganya bado Harmonize. Harmonize akaisha. Sasa hivi nimemuona huko kwa Alikiba. Alikiba anataka kuisha vibaya sana. Si mnaona Alikiba huku anajaribu kudance dance hata hajui kudance. Ndio sasa hivi mimi nimejua Alikiba vizuri hajui kudance. Yani ameanza tu kwa mtu wa kishebedu. Lakini imagine hizi ndio vitu Watanzania wanaamini. Watanzania wanaamini yani kuna risasi ikipigwa, bunduki ikipigwa risasi inapinda inapinda na inakufuata pale huko, hata kama ni geto lako linakufuata, linakupiga, linakumaliza. Hivyo ndo Watanzania wanaamini. Niliwaambia Tanzania, nilionaga video ingine nikachoka. Tanzania ukiingia mahali kama IMAX kuna translator. Niliona Long Run. Yeah, si Long Run. Inaitwa Long Walk. Hii movie nimesahau hiyo jina. Wanaitangaza. Hapo wanatembea, wanatembea, watu wa saba, mmoja akamwambia hivi. Mimi nakwambia wanatangaza kwa IMAX. IMAX hivi unaenda IMAX, hakuna IMAX ya kizungu, hakuna IMAX huko ni Kiswahili. Mtu anatangaza. Sasa niambieni tu huyu ni content. Imagine unajua mtu kama content creator mkubwa hapa Kenya, huyo tuseme akienda akitoka nje anafaa kurepresent Kenya na akuwe na adabu because ana represent nchi. Same na msanii mkubwa akitoka hapa Kenya akienda huko nje anafaa kuwa na adabu because ana represent Kenya. So imagine huyu ni content creator mkubwa Tanzania, anaheshimika, ako na kazi hadi kwa radio. Ameona Watanzania hivyo. Si ati anaona Watanzania ni washamba ndio waseme ati risasi inapinda pinda hivi. Anajua Tanzania, mimi nawaambia hata mkatae, kama si mziki hata Burundi ingekuwa imewashinda kwa maendeleo na vitu mingi hapa East Africa. Mziki tu ndio inawashikiliaga hivi, na ndio maana mimi nilisema watu wazidi kusupport miziki za Tanzania, maana hiyo pia mkinyang'anywa, yani mmeisha. Sijui mtafanya nini mkinyang'anywa hiyo, hata hela yenu inaenda chini. Maana msiniingilie mimi, huyu si ni Mwijaku Mtanzania mwenzenyu anakuja kwa kamera anawaambia, anamaanisha akisema hivyo mtaamini. Mwijaku anamaanisha akisema nini, risasi inapinda pinda hivi na inakupiga moja kwa tako, ndio unaenda kwa nini Zayuni. Anajua mnaamini because Mwijaku hawezi kuja aseme kitu anajua mwezi amini. Mimi sina ubaya, mimi nasema tu because Mwijaku ndo amesema. Risasi inapinda inapinda inakuja inakupiga, na Watanzania wameamini. Wanasema hata sisi hatutaenda maandamano, sisi tutaenda kupiga kura. Ai, Tanzania, Tanzania. Sulubisha. Aya, natamani vile anasameza Kenya.
Sahii ukipita tu huko Tanzania, Suluhu aone flag ya Kenya ama yeye anasikia vibaya. Wakenya hawampi amani. Hey, ukiingia huko X kwanza, we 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 ni kumoto. Hey, watu washaanza hadi kusema hao officials wa Tanzania wale wanakula doti Z vile wanapeleka watu hii wakasome England sijui wapi. Yaani Suluhu analala hivi. Kenya yani Kenya, Kenya yani Kenya, Kenya, akipenduka. Noma. Noma. Suluhu hana raha kabisa na Tanzania. Lakini unashangaa, mi najua Tanzania tangia Mkapa imekuwa tu CCM. Chama Tanzania imekuwa CCM, lakini hakujai kuwa na moto hivi kwa hao mapresident walipita. Saya nani nilishasema, saya Mkapa aliingia tu vizuri CCM. Ukishapata hiyo tiketi ya president aliingia Mkapa, Kikwete akaingia vizuri, Magufuli akaingia vizuri. So kuna mahali Suluhu ametumia kifua sana bila kutumia brains. Ama inatakanga ukiwa president na unajua una brains hivyo sana, unachukua deputy hatari, anakuambia hapa fanya hivi. Because hebu niambieni, mbona ya Kikwete haikukuwa hivyo? Kikwete haikuwa hivi ati hadi unajua hata TZ kama wataandamana hizo fununu, like kuna hiyo moto ishaanza kuwaka kwa macitizen wa TZ. Kuna hiyo washaanza kufeel tunanyanyaswa, yani washaanza kuamka. Wameshaanza kuwa mabongo, wanaacha kuwa mabongo rara. Wanaanza kuwa mabongo sasa, unajua? Hata kama yani niko sure kutakuwa na ka commotion because round TZ imetoa hadi zile gari zao za majeshi. Zile gari zao za majeshi nimeziona nikacheka. Zinakaa kama zile mapijo za kitambo. Nimeziona nikaisha. Hizo ndo gari za jeshi. Na Watanzania wameogopa. Suluhu basi amewanyanyasa sana. Unajua hata kando ya kuwanyanyasa, amefanya hii leadership bila ma brains vizuri. Because niambieni, saya Kikwete Tundu alikuwa na kuna venye alikontroliwa, aliibiwa tu live kwa ballot pale ngang. Saya Magufuli akapigiwa tu ngang. Unajua haikuwa ati mambo mingi. Mbona hii ya nani ya Suluhu imeenda hivi? Na unajua Suluhu yeye hajaishinda upresident, hajaishinda. Ile alishinda, actually hakushinda, yeye alichukua vile Magufuli alienda Zayuni. President mmoja mzuri sana, may he rest in eternal peace. Alikuwa rafiki ya Raila. Nakumbuka Magufuli alikuja mazishi ya Fidel. Raila alikuwa na mabesti hadi akaongea hapo. Sasa mbona saa ya Suluhu Watanzania? Na unajua kuna Watanzania wanabisha yani. Mama mzuri. Lakini mimi hata hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni moja. Watanzania, nguvu ya kucheka Wakenya mnatoaga wapi? Mliona vile nchi yenyu, yani hadi opposition ameshikwa. Yani mnatoaga wapi nguvu ya kucheka Wakenya? Mimi hata sina mambo mingi. Mnatoaga, yani mkikaa hivi, mnatoa wapi nguvu ya kucheka Wakenya? Instead, acha niseme na Kiswahili ndio muelewe. Badala mkae mjifunze, mnacheka. Kuna kitu najua mnalijua linasema kwa Kiswahili, nyani haoni kundule. Hamuonagi kundule na nyinyi ndo labda manyani. Oh, nyinyi ndo nyani, hamtuoni sisi makundule. Tukienda maandamano mnaona.